Na kwa hapa naomba nikushukuru wewe Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa haya yafuatayo. Wananchi hawa Mbagala kwa muda mrefu wamelia sana na masuala katika kwa umeme, uongo kweli? Na wengine wamelia sana hata baadhi ya vitu vyao vya ndani kuungua, uongo kweli? Na wengine wamelia sana kwamba hata usiku wakitaka kupapasa vitu mbalimbali ndani ya nyumba zao hawavioni kwa sababu ya umeme. Uongo ukweli jamani? Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe umesimama imara sana katika kuhakikisha sekta unayoisimamia haya malalamiko yote yanakwisha au yanapungua kwa asilimia kubwa sana.
Na kwa hiyo ni lazima tufunge vibwebwe, tuendeleze shughuli zetu za kiuchumi ili tuweze kutumia nishati safi za kupikia ambazo kwa kweli ndio mstakabali wa maendeleo wa taifa letu. Lazima tuishi kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya wengine. Hapa tulipo leo ni ulimwengu ambao tumeurithi kwa mababu zetu. Wao waliutunza, ndio maana na sisi tunapata hewa safi namna hii. Kwa hiyo, kwa sababu sisi wanawake ni chachu ya mabadiliko kwenye jamii, sina budi tutakuwa vinara kuhakikisha tunatumia nishati safi za kupikia ili tutunze mazingira, ili watoto wetu, wajukuu wetu na vitukuu vyetu waweze kuishi kwenye mazingira ambayo sisi tunayaishi leo, waweze kupata hewa safi, waweze kuwa na mazingira mema na waweze kuendeleza taifa letu na ulimwengu kwa ujumla.
Nimesimama hapa kama waziri wa dhamana ya nishati nchini kuwaambia Watanzania wa Dar es Salaam na hususan ninyi wa Mbagala kwamba changamoto ya umeme iko mwishoni. Iko mwishoni si kwa sababu ya kutamka. Tungependa tusiseme sana, bali matendo yaseme zaidi. Ninyi ni mashahidi. Tumekuwa kwenye mgao kwa muda mrefu. Takuwa mashahidi watu wa Mbagala toka tarehe 22 mwezi huu hamkuwahi kuona tunafanya mgao wa umeme. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mipango ambayo serikali inayo ya kuhakikisha kwamba mnapata umeme wa uhakika imefika mwishoni na sasa inatuletea matokeo. Ninafahamu tunayo changamoto ya miundombinu ya kusafirisha umeme. Ndio maana tumeamua kwa nguvu zetu zote tuwekeze fedha nyingi zaidi kwenye miundombinu ya kusafirisha umeme. Ndio maana mnaona laini yetu ya kutoka Gongo la Mboto kuja hapa Mbagala tunaibadilisha. Tunaweka laini nyingine kubwa ili iweze kubeba umeme mwingi zaidi. Mlikuwa na transformer hapa Mbagala yenye ukubwa wa KV MVA 50, tunaibadilisha. Tunaweka kubwa ya 120. Itakutana na hii yenye 50, tutakuwa na umeme mwingi zaidi ambao utakuwa umetulia na hata matatizo ya kukatika katika yatakuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Sasa kwa nini tunapata changamoto ya umeme mara kwa mara? Sababu ziko nyingi. Sababu mojawapo ni kweli kuna ongezeko la watu na matumizi ya umeme yameongezeka. Lakini sababu ya pili inalingana sana na tukio tunalolifanya leo. Umeme tunaozalisha, ndugu zanguni, unatokana na vyanzo vya maji. Maji yakipungua, kwa vyovyote vile uzalishaji utapungua. Maji yanapungua kwa nini? Yanapungua kwa sababu nyingi. Mojawapo ni ukame. Lakini sababu kubwa ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara ni uharibifu wa mazingira tunaofanya kutokana na shughuli za binadamu. Mabwawa yetu haya mnayoyaona yanatokana na watu, yanatokana na maji ambayo yako kwenye vyanzo vinavyozalisha maji. Sasa kule kwenye vyanzo vinavyozalisha maji watu wamejaa, wanafanya shughuli za uharibifu wa mazingira. Kwa vyovyote vile maji yale hayawezi kuwa mengi kama ilivyozoeleka huko nyuma. Leo tuna mradi mkubwa mkubwa hapa Afrika Mashariki wa kwanza wa Julius Nyerere. Mkubwa hapa Afrika ni mradi wa tatu, na hapa duniani ni mradi wa 60. Mradi mkubwa unaozalisha megawati zaidi ya 2115. Mradi huu tusipousimamia vizuri, tukalinda mazingira yetu, tutarudi hapa tena bwawa limekauka kwa sababu ya watu wanaofanya shughuli ya kuharibu mazingira.
Ndio maana kampeni ya kumpatia mwanamke nishati safi ya kupikia ina uhusiano wa moja kwa moja na kulinda mazingira yetu. Mazingira yetu yakilindwa yakawa salama, yatatupatia maji ya uhakika. Maji hayo yatatusaidia kwenye kilimo, maji hayo yatatusaidia kwenye matumizi mengine ya chakula, maji hayo hayo tutayatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme. Umeme utatusaidia kwa ajili ya kujenga viwanda na kuwapatia ajira vijana wetu wanaomaliza digrii wakiwa wengi hapa nchini. Hili jambo, ndugu zanguni, haliwezi kuwa la mtu mmoja, wala haliwezi kuwa la Wizara ya Nishati ama Wizara ya Mazingira. Ni jambo linalopaswa kuwa letu wote. Nataka niwaombe sana Watanzania wote tuwe na wivu na mazingira yetu, tulinde vyanzo vya maji. Mahali ambako tunakata kuni, tuache kukata kuni, badala yake tuwapelekee watu nishati safi ya kupikia, yakiwemo majiko banifu, lakini ikiwemo mitungi ya gesi na nishati nyingine mbadala, ukiwemo umeme, kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuweza kulinda mazingira.